Show hazina mbwembwe, show ni show. Ulishamwona Chris Brown anampandisha demu wake pale juu?
Lakini support
Ah, tuongee. Ulishamwona Chris Brown kampandisha demu wake pale juu? Tuongee vitu fact basi, tumfundishe yule ajui, mwambieni. Mambo mengine yale ni ushamba, kiki zingine hazisaidii. Unataka kutrend kwa kila jambo vipi? Umefanya hayo hayo kwa Kajala, sawa? Umefanya hayo tena na unarudia huko, ndio nini maana yake? Haya, kuna wimbo tumetoa mimi, Harmonize na Awilo, ni wa chama pia. Haya, niambie nishaitwa wapi? Kwa hiyo shughuli zinazofanyika zina watu wao, kuna watu wamepangwa. Viongozi msichague wasanii wenu, viongozi angalieni haki kwa haki, mikoa kwa mikoa, kuwapa heshima kila mkoa. Kuipa heshima mkoa ni heshima kubwa sana. Hata kama HBABA akiwa FDQ, mimi nafurahi. Lakini jambo linafanyika Mwanza, hakuna msanii wa Mwanza. Jambo linafanyika Kanda ya Ziwa, hakuna msanii wa Kanda ya Ziwa. Jambo linafanyika upande wetu sisi, hakuna hata msanii wa Kanda ya Ziwa. Sasa ndio maana nikasema Dulla Makabila, shusha pumzi mdogo wangu. Lililotokea limetokea, yule ni brother, mtafute kamzungumze. Lakini ukisema unaenda kushtaki kwenye maandishi, kuandika andika vile, wengine wanaona kama wewe ndio mtovu wa nidhamu. Kwa hiyo mtafute brother, mkae chini mzungumze. Mimi la kwangu ni kuhusu wasanii wa Kanda ya Ziwa wapewe na wao nafasi kwenye, jamani, matamasha mangapi yanafanyika sasa hivi? Mpaka Dar es Salaam tu hawaitwi. Hebu angalia. Juzi kulikuwa na tamasha, majuzi kulikuwa na tamasha, kuna matamasha mengi, matamasha mengi anitajie msanii gani wa Mwanza yupo? Jamani, tuacheni ubaguzi jamani, tuacheni ubaguzi. Kama mmeamua kututenga, mtuambie mmetutenga. Tujue wasanii wa Mwanza wa Kanda ya Ziwa tumetengwa.
Kwamba Mwanza sio Tanzania.
Yani tumetengwa tu kisanaa, tumetengwa kishughuli, kwa sababu inaonekana kama Mwanza yani kama vile hatutendewi haki hivi. Ushaelewa? Kwa sababu mpaka chochote kinachotokea hata iwe nyumbani kwetu bado sisi hatuitwi. Hata shughuli ije ya chanjo Mwanza, wasanii wa Mwanza hawaitwi. Ije shughuli sijui ya nini, wasanii wa Mwanza hawaitwi. Wana watu wao, wana wasanii wao, wanajua wao, ndio hizo pasupasu zenu. Hizo pasupasu zenu si zipo pale pale, na sisi tupenye riski, na sisi twende studio turekodi na sisi nyimbo ili tufanye mavideo. Mnatuuliza kesi wasanii wa zamani hamtoi video, tunatoaje video sasa? Mimi nikipata ile hela nitaenda studio nitarekodi wimbo na nitatoa video. Sasa wale ambao alhamdulillah wanacho mfukoni unamuongezea tena aendelee kuwa nacho mfukoni. Alafu mimi narudia na ngoma mbili za chama zinafanya vizuri zote, sijaitwa show hata moja. Mnafikiri mimi nafurahia?
Okay.
Sifurahii hata kidogo. Mwanza imekuwa na kasumba ya yani kama vile inasaulika. Msitusahau jamani, msitusahau. Na hilo lilishatokea mpaka timu yetu ya Pamba yenyewe ilipata shida sana kupanda ligi. Tusifanye hivyo jamani.
Okay, HBaba, kwa kumalizia, tumeona kwamba katika show ya Kawe HARMONIZE aliweza kumpandisha shemeji yetu Posh Queen na watu kwa vibe ilikuwa ni kubwa sana.
Ndalo usiondoke, lakini nakupa funguo lakini usiondoke.
Alright.
Au
La mwisho.
usiniache bodaboda.
Tunamaliza Ndalo, tunamaliza.
La mwisho.
Ndalo. Na hii suti kweli bodaboda.
Tunamaliza, tunamaliza.
Ndalo kweli na hii suti kweli bodaboda kweli Ndalo.
Ndalo, tunamaliza, tunamaliza.
Ndalo tuheshimiane Ndalo, mimi nakupa lakini sijapenda. Nisubiri pale pale. Ndalo piwani.
Okay, swali ni kwamba tumeona katika show ya Kawe HARMONIZE alipanda stejini na Posh Queen, na lakini pia imekuwa ni endelezo kwa Posh Queen kuweza kupanda katika stage akiwa na HARMONIZE. It's like kwamba tuseme kwamba Posh Queen ndo huenda akawa tena anatake nafasi ya Mjerumani kama manager.
Mimi kwanza niwape pole. Nawapa pole wao.
Pole kwa nini?
Show hazina mbwembwe. Show ni show. Ulishamwona Chris Brown anampandisha demu wake pale juu?
Lakini support.
Tuongee. Ulishamwona Chris Brown kampandisha demu wake pale juu? Tuongee vitu fact basi. Tumfundishe yule ajui, mwambieni. Mambo mengine yale ni ushamba. Kiki zingine hazisaidii. Unataka kutrend kwa kila jambo vipi? Umefanya hayo hayo kwa Kajala. Sawa. Umefanya hayo tena na unarudia huko, ndio nini maana yake?
Unajua nyie ambacho hamjakijua, Nyadundo anataka kuonyesha watu kwamba yeye anapenda sana wanawake, yani kama yuko care sana kwa wanawake. Ukea gani? Usidanganye watu, ile ni show, we panda show yako, perform. Aliperform vizuri. Sikaimba pale, kaimba vizuri, ka perform vizuri. Mashabiki wanakupenda wewe, hawapendi mahusiano yako wewe. Kwa sababu kila mtu anajua sasa yule manzi alikuwa ni demu wa DJ7, DJ wako, na DJ wako pale hayupo kwa sababu ya wewe manzi. Usitake sifa za kijinga ambazo hazikusaidii. Mwe mnamuelewesha, ni mdogo wetu, ajifunze maisha hayana njia hiyo anayopitia yeye. Mahusiano, mahusiano, kazi, kazi, heshimu kazi, maisha mengine yaendelee. Kwa hiyo yeye mwenyewe anatakiwa ajue tu kwamba ni mtu mzima, kashakuwa, anatakiwa afanye kazi. Sio kila kukiwa na shughuli basi sijui demu wangu nampandisha pale juu, sijui watu wamuone, sijui demu wangu nampandisha hapa juu watu wamuone. Unamlingishia nani sasa? Unamlingishia nani? Fanya kazi. Wewe umeitwa pale kufanya kazi, fanya kazi yako. Kafanya kazi vizuri, ka perform vizuri. Swala sio la kupandisha demu. Demu sisi hatuhitaji mambo ya demu. Wewe nenda hatua ya pili, kamuoe kabisa, funga naye harusi, watu wakuheshimu. Sio kucheza chezea dada za watu afu kisha maliza tu unawapiga chini. Sio sisi. Bado tunakuona bado mshamba tu.
Kwa unataka HARMONIZE aoe?
Sio nataka, ni jukumu lake yeye mwenyewe kama mwanaume. Kama ameona kafika, si alimalize. Kama kafika, si alimalize. Anatanga tanga nini sasa? Anatanga tanga kuhusu nini? Kama umefika si ulimalize. Ushamnyang'anya DJ wako kakubali kakaa kimya. Basi maliza. Wakati unamnyang'anya si ulimwambia yule sasa, yule anakuchezea mimi nitakuoa. Haya muoe sasa. Alafu mnasahau kwamba shemeji yenu sasa alishawaambia kwamba yawezi kutembea na mbongo. Mmesahau? Sasa sijajua na Nyadundo ni mtu wa wapi?
Huenda akakabadilisha mawazo.
Ah, sijaelewa Nyadundo ni mtu wa wapi. Alitamka. Unajua dada zetu wakiwa na hela wana mashauzi sana. Hapo hapo utaitwa mchafu, yule sio hadhi yangu hivi. Pesa haitwi uchafu, pesa inaheshimika. Dada, usimtukane mtu. Ulisema siwezi kudate na mbongo siwezi. Sasa yule sijui ni wa wapi, sijaelewa, sijui Nyadundo ni wapi.
Mtu Mtwara.
Na basi
Okay, HBaba hii hapa tunamalizia and then nitampisha mwenzangu kwamba Mtu na Nusu ni ngoma ambayo HARMONIZE ameitoa kwa ajili ya kuweza kumsifia mwanamke, na moja kati ya wasanii ambaye ametajwa mule upande wa kina mama ni Khadija Kopa. Maswali kama ni mengi kwanza, kwa nini HARMONIZE akumtaja Mama Dangote? Lakini pia kwa nini akumsifia pia hata Kajala? Maswali ni mengi sana. Sema ngoja nimekutana na HBaba, ngoja nimuulize ndugu yangu hapa.
hiyo ngoma imetoka lini?
Mtu na Nusu imetoka ina kama wiki na kama sio kosei wiki ama siku ya 5 sasa hivi.
Sijaisikia.
Mtu na Nusu.
Sijaisikia. Nilikuwa nimesikia nikizungumza lakini sijaisikia. Hata sijui humo ndani kaimba nini.
Lakini show siliangalia show.
Show mimi sijaangalia. Mimi sikuwepo kwenye show.
Mbona umesema kwamba amefanya show nzuri?
Nimeona kwenye mtandao kipande mtu ameposti wakati analalamika kuhusu kwa nini hawajamuita Ibra.
Lakini ameshauri hajalalamika.
Si ndio kushauri, yani nimeona kwenye mtandao. Sikuwepo wala mimi sijatazama. Ningekuwepo ningekuelezea ukweli, lakini show kafanya vizuri sababu nimeona kwenye mtandao. Kwa hiyo ngoma mimi sijaisikia. Kwa sababu wakati nasikia pale ilikuwa ni ngoma ya yeye na Ibra.
Hivi inabidi dharau.